Kwa jina naitwa RS Avenusi Msiagi, ni mjumbe wa shina namba 6 tawi la Mkwajuni, kata ya Vijibweni, mtaa na ni wilaya ya Kigamboni, Dar es Salaam.
Ulipokeaje taarifa za tukio la kuchomwa visu kwa Lina?
Nilipigiwa simu na raia mwema, ambaye mjumbe, nakuomba uje, kuna sehemu kuna tukio hapa limetokea la mtu kachomwa visu. Kwa nilivyopata ile taarifa kwa haraka ikabidi nitoke. Nilikuwa nyumbani nikawahi sehemu ya tukio, ila nilipofika pale baada ya kuuliza ikabidi niingie mpaka ndani. Kuingia kwenye ile nyumba, nilipofika ndani nikasema nani mhusika ambaye alichomwa visu yuko wapi, nikaonyeshwa, ikabidi nifike mpaka chumbani. Ila nilipofika pale nikakuta ni damu nyingi zimemwagika, na ile tukio nadhani litakuwa lilitokea ni muda nadhani hata saa moja nadhani limeshafika, kwa sababu mimi nilifika pale nilipiga simu kama saa 8 na dakika kama 20 na lakini kuangalia nikamwambia sasa wao nimewakuta pale tayari wana gari ipo nje, lengo lao kwamba ubebe ule mwili waondoke nao. Lakini nilivyoangalia kuja kuchunguza kwa haraka kuangalia nikamwambia mbona huyu mtu ni tayari kama kashapoteza maisha. Kwa ni heri nifanye mawasiliano na jeshi la polisi lifike sehemu ya tukio, lengo kufanya uchunguzi wao na utaratibu wao kipolisi ili kujua kuchukua ule mwili, kuliko sisi tuuchukue sisi mwili kuupeleka hospitali inaweza kaja kuleta shida baadaye. Kiukweli wananchi japokuwa walikuwa na taharuki, lakini walinielewa kama kiongozi wao. Kweli ikabidi mimi nitoke zangu nje, nikampigia OCD wa wilaya ya Kigamboni ambaye ni Afande Walelo. Nilipompigia simu akawasiliana na vituo vya karibu, kweli aliweza kufika sehemu ya tukio na wakaja wakajiridhisha kama nilivyojiridhisha mimi. Baada ya hapo akaita watu wa afya wakaja kupima, ni majibu yakani yale kwamba yule mtu kashafanya nini, kashapoteza maisha. Tukafanya taratibu zingine. Lakini kabla ya hapo, sababu nilivyofika niliuliza mtumiwa, kwa mtumiwa kumbe alikuwa anataka kukimbia, alimkamata, ikabidi nitoe amri pia kwamba afungwe kamba. Kwa hiyo tukamfunga kamba kwa nyuma, tukamtuliza sehemu huku tukisubiria askari polisi wafike.
Kwa mlimkuta tayari amefungwa kamba ama ni wananchi tu walikuwa
Hapana, kwa sababu kipindi mimi nafika, kwa sababu nilitoka hapa na pikipiki kwa haraka kutokana na tukio jinsi nilivyoambia, sikutaka kwenda kwa miguu. Kwa hiyo nilipofika pale, kuna watu wengine wameshaanza kufika pale, kwa wanaingia kwenye ile nyumba pale, kwa wanataka kuruka ukuta upande wa pili. Kwa kule kuna watu nao wengine mafundi walivyomuona wakaambia, wakamtisha, ikabidi arudi ndani. Kurudi ndani atakaje atoke tena getini aondoke, ndo kakutana na watu wakamkamata. Kama nafika pale ndo wanamkamata. Kwa walivyomkamata, mimi nilipofika pale nilichokifanya kuweka chini ya ulinzi. Nikamwambia atafute kamba, ikabidi afungwe kamba.
Na kuwa na kisu na kitu chochote.
Kisu tulikikuta chumba cha marehemu kitandani, na t-shirt ambayo alivaa ambayo alitumia kufanyia mauaji. Kwa sababu ilikuwa imetapakaa na damu nyingi, ikabidi naye akaiacha chumbani kwa marehemu ikiwa kitandani na kisu. Na marehemu alimuulia kwenye korido ya ile nyumba. Kwa hiyo baada alipofanya ile tukio ikabidi amburuze mpaka chumbani kwake, chumba cha marehemu, akamlaza chini, akaja akadeki ile korido, ikadamu kama hakuna. Sasa baada ya kudeki kila kitu, sasa kulikuwa sasa mwanzo kwa jinsi tulivyomuuliza, kwa sababu ile nyumba ni nyumba ya familia. Kwa ile siku walikuwa watu kama wanne walikuwepo nyumbani, hapa ikiwepo marehemu ambaye na huyo kijana ambaye ni mdogo wake marehemu, na msichana pia naye mdogo wake marehemu, pamoja na mama mkwe yao. Mumewe alikuwa akishatoka kaenda kazini. Kwa hiyo baada ya kufika pale, lengo kuu kwa ile maelezo yule msichana alichosema yeye kwamba yule kijana alikuwa akashika kisu akawa anamfuata yule msichana jikoni. Sasa wakati anamfuata yule msichana, sasa mbona kaka anakuja anacheka, shida nini? Sasa kaka kama hajamuelewa fulani. Ilichokifanya kuja kumchunguza akagundua ana kisu mkononi, kakishuka, kaeni kaeka kwa nyuma hivi kisu kakificha huko. Yule msichana kuona vile kabidi akimbilie chumbani. Sasa akimbilia chumbani, alivyofunga mlango akanabamiza ule mlango, marehemu akiwa chumbani kwake. Sasa katika purukushani za kubamiza ule mlango ndio marehemu akabidi atoke chumbani kwake ajue shida nini. Ila kitendo cha kutoka ndo akakutana na yule kijana sasa.
Anarudi naye.
Yaani anatoka tu anakutana na kijana, kama mlango unaofuatia ndio yupo yule kijana. Kwa yule kijana sasa hisia zake hatujajua. Alijua kwamba atavomkuta vile labda atamzuia asifanye tukio lake la utarajia kulifanya, ikabidi amgeukie kibaya mwai.
Ile tukio lake.
Ndio kumchoma kisu kikili kikini. Kwa marehemu naye akajitahidi kujitetea kutokana na jinsi tulivyomkuta ile mtumiwa na kangatwa ngatwa. Na sisi marehemu akajitahidi kujitetea naye, lakini ndio ilishindikana, alimchoma kisu cha shingo, mbavuni na sehemu zingine tofauti tofauti. Ikabidi shindikanika amalize tukio lake, ndo akamuingiza chumbani. Baada ya pale yule msichana kuona vile tukio lile akapata upenyo na akachomoka ile binti.
Yule binti.
Baada ya kuona anatoka kule ile tukio ile akimbia nje, ile alivyomuona ikabidi atoke aanze kumfukuza. Kwa kumfukuza akabaki msichana akawahi kufika getini akatoka nje. Sasa alivyotoka nje na yule kafika mpaka getini katoka nje. Sasa msichana akabidi apige kelele kuomba msaada, jamani naombeni msaada, kaua huyu. Yeye akabidi ajibu mimi sijaua, akabidi sasa arudi tena ndani. Baada ya kuona ile kashasema kule na watu wameshaanza kuja, kule ndani anataka lengo lake sasa nini? Akimbie. Ndio kuja huko anataka apande ukuta aruke. Huku naye ndo akaja watu wakamtisha, akabidi arudi tena ndani.
Na mimi nimeona na nimeyasikia, na kuna upotoshaji na wako waandishi walikuja kupata habari ambazo si sahihi. Lina umauti ulimkuta hapa nyumbani kwake, na sababu za kifo ni kushambuliwa na visu na mdogo wake wa pili kutoka mwisho. Kwenye familia hii wako watoto 8 na Lina ni mtoto wa kwanza na ana wadogo zake 7, kwa maana ya kike wa 5 na wa kiume watatu. Kwa hiyo kifo cha Lina kimesababishwa na kupigwa visu na mdogo wake.
Na nini ambacho kilitokea mpaka kikapelekea huyu mdogo wake kumpiga visu?
Mimi siishi hapa, naishi mbali na hapa, na mimi nilipata taarifa kama ambavyo wengine wamepata, na kwa sababu jambo hili liko polisi, nisingependa kuzungumza sababu hasa ni nini. Labda polisi watakapofanya kazi zao wanaweza wakatupa taarifa rasmi na kamili kwamba sababu hasa zilikuwa nini. Kwa hiyo kwa hilo sitapenda kulizungumzia.
Na kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema huyu mdogo wake alikuwa na matatizo ya akili, labda ukweli ukoje kwenye hili?
Hizo siwezi kuthibitisha na ibaki hivyo. Ripoti ya madaktari ndio inaweza kusema, kwa sababu mimi si daktari, nisingependa kuongelea alikuwa na matatizo gani. Hapana, mimi si hilo, hapana.
Na alikuwa akiishi naye hapa ama ilikuwa?
Lina alikuwa anaishi hapa na mdogo wake akifanya biashara zake, lakini akimenta mdogo wake kwenye mambo ya biashara, kwa akimtuma sehemu mbalimbali kwa ajili ya kazi zake na nini. Kwa hiyo alikuwa anaishi naye hapa, na si mmoja tu, kwa anaishi na wadogo zake wawili mahali hapa.
Wawili ni huyo ambaye amefanya hilo tukio na mwingine.
Yuko alikuwa na mdogo wake mwingine wa kike anaitwa Lightness, ambaye Lightness ni mkubwa na ambaye amefanya tukio alikuwa anaitwa Meshaki. Meshaki na Lightness wanafuatana, akitoka Lightness anafuata Meshaki.
Na upande wa kifamilia labda Lina alikuwa ni mama wa watoto wangapi?
Lina ni mama watoto wanne, ya mama watoto wanne, wa kike watatu na wa kiume mmoja.
Na tumeambiwa kwamba hawa watoto wake wakati tukio linatokea hawakuwepo hapa nyumbani.
Ya watoto wake hawakuwepo. Tukio lilitokea siku ya Ijumaa, na siku ya Ijumaa ilikuwa ni Idi kama mnakumbuka. Kwa hiyo watoto walikuwa wameenda kwa baba mdogo kwa ajili ya sherehe za Idi. Kwa hiyo hapa nyumbani hawakuwepo. Alikuwa Lina na wadogo zake na mama mkwe wake na Lina ndio alikuwepo mahali hapa. Mume wake hakuwepo hapa, alikuwa yuko kwenye shughuli zake za kibiashara Kariakoo.
Na unakumbuka labda mara ya mwisho ulizungumza na mwanao lini, na kuna kitu ambacho mlizungumza ilikuwa ni kitu gani? Na the way ni mwanao ambaye unamfahamu, labda alikuwa ni mtu aina gani wakati wa uhai wake?
Lina mara ya mwisho tulizungumza naye siku ya harusi yake. Lina alifunga ndoa yake na Chris, ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa pili mwaka huu wa 2026 katika usharika wa Ubungo, na baadaye tukaenda ukumbini, na ndio ilikuwa mara ya mwisho kuzungumza na Lina. Ni almost mwezi mmoja tu kama na takriban na nusu umepita ndio tulionana na Lina. Mimi naishi mbali kidogo na huku Kigamboni, mimi naishi Mbezi. Kwa hiyo zaidi ya hapo kwenye simu tushaongea, lakini kwa maana ya kumuona mara ya mwisho ilikuwa ni siku ya harusi ndio.